Kwa majina naitwa Helena Kalolo Kimpa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Shule Yetu. Kampuni yetu ina miaka 4 toka tumeanza na tunapatikana Goba Center karibu na jengo la Azimia House. Shughuli yetu kubwa katika kampuni hii tunaangalia mambo ya elimu. Shule Yetu ni kampuni ambayo inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya shule. Tuna viatu vizuri vya ngozi ambavyo tunatengeneza hapa hapa nchini Tanzania kwa ngozi yetu wa Tanzania. Viatu vyetu ni imara, ni vizuri ambavyo mwanafunzi akivivaa kwa kweli hautojutia. Lakini pia tuna bidhaa nyingine za shuleni ambazo ni vitabu, tunatengeneza uniform, tuna stationaries mbalimbali. Na katika kusambaza mahitaji ya wanafunzi hatujaangalia wanafunzi labda wa sekondari tu. Yaani ni wanafunzi kwa ujumla kuanzia nursery mpaka sekondari, lakini pia tumeangalia wanafunzi wa boarding na wa day pia. Kwa hiyo ukija katika ofisi zetu utapata mahitaji yote yanayomhusu mtoto shuleni. Na zaidi hatujamwangalia mwanafunzi kwa mazingira ya darasani tu. Mtoto anahitaji elimu ya darasani lakini pia anahitaji ubunifu mbalimbali nje ya darasani. Kwa hiyo tuna vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto, tuna toys mbalimbali ambazo ukifika ofisini kwetu utazipata. Tuna vinanda, tuna games tofauti tofauti. Lakini pia tuna storybooks mbalimbali ambazo pia zinamsaidia mtoto kujifunza mambo tofauti na darasani. Aijue elimu ya darasani lakini pia ajue namna ya kuishi nje ya darasani.
Ndio, leo Machi 8 dunia inaadhimisha siku ya wanawake duniani. Ukiwa kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni, labda nini rai yako kwa wanawake na jamii kwa ujumla?
Asante. Kama mwanamke, siku hii ya leo kwanza inaniongezea thamani ya kutambua wajibu wangu katika jamii, nikiwa kama mama, kama mke na kama mfanyabiashara, nijue namna ya kuyakabili majukumu yangu. Natakiwa ni play sehemu zote. Yaani kuwa mwanamke sio kuishia kukaa nyumbani na kuhudumiwa na kila kitu. Lakini tunatakiwa tujitahidi kuwa na impact katika jamii inayotuzunguka. Tujitahidi kupambana katika kujikwamua kiuchumi. Na nimefurahi kuja kwangu hapa leo, nimekutana na wanawake mbalimbali wenye biashara tofauti. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwa kweli. Wamama tuchangamke na tunazidi kuchangamka. Nadhani wewe mwenyewe mtangazaji umeona shughuli tofauti za wamama. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, rai yangu kubwa na washauri wanawake wenzangu, tusijifiche ndani. Tuondoe hofu, tuondoe uoga. Tunaweza, yani tumezaliwa tunaweza, na kwa hiyo tukiendelea kujituma kwa namna tofauti kulingana na sehemu ulionayo, una uwezo wa kujikwamua kiuchumi na kuiendeleza jamii yako. Usiangalie kwa sababu uko sehemu fulani labda mwenzangu anafanya hichi mimi siwezi. Hauwezi kuwa na Shule Yetu lakini unaweza ukafanya bakery. Hauwezi kufanya bakery lakini unaweza ukakaanga karanga. Hauwezi kukaanga karanga, unaweza kufyatua tofali. Hakuna kazi ambayo iliwekwa kwamba hii ni ya baba, hii ni ya mama. Ni jamii tu tumejikuta kwamba tunajiisolate katika majukumu fulani. Lakini kimaumbile na kiakili binadamu Mungu alivyotuumba, naamini kila binadamu ana uwezo wa kufanya kitu chochote na akafanikiwa.
Labda ukiangalia pia kumekuwepo na baadhi ya changamoto pia ambazo labda unakumbana nazo. Labda katika kampuni yako changamoto gani ambazo mmekuwa mkikabiliana nazo labda?
Changamoto kubwa kwanza naweza nikaongelea upande wa viatu. Tumezoea vitu imported kutoka nje. Yaani wa jamii yetu imezoea vitu kutoka nje. Kwa hiyo najikuta kwamba ukimwambia mtu hichi kitu kinatengenezwa hapa Tanzania, kidogo inaleta shida. Lakini pamoja na changamoto hiyo haijatukatisha tamaa. Tumeendelea kupambana, tumeendelea kujitahidi pia kuchukua comments za wateja kwamba turekebishe wapi. Na kwa sasa hivi naweza nikasema Watanzania tumeanza kuelewa bidhaa za ndani. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo, hasa upande wa finishing ambayo ni teknolojia, naweza nikasema sio kwamba vitu vingine vinafanyika labda ni makusudi, ni teknolojia. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kufanya na jinsi tunavyoendelea kupata vitendea kazi tofauti ambavyo vimeadvance, na sisi kazi yetu inaendelea kuwa nzuri. Na kwa sasa viatu vyetu kweli vinapendwa. Ukiitamka Shule Yetu watu wanavielewa.
Labda huduma zenu zinapatikana wapi kwa Tanzania nzima labda kiukubwa?
Hadi sasa ofisi yetu ipo Goba Center, Kama nilivyoeleza mwanzo, lakini pia tuna ofisi ipo Kariakoo, mtaa wa Lindi, lakini zaidi pia tunapatikana Kigoma, mtaa wa Lumumba, karibu na NBC Benki. Lakini tofauti na hapo tunahudumia Watanzania nchi nzima. Nina wateja wengi ambao wako mikoa mbalimbali. Ninachofanya, napokea oda ya mteja, nafunga mzigo, natuma. Kwa hiyo kutokuwa na ofisi sehemu fulani haina maana kwamba huduma zetu hazifiki. Zinafika. Kikubwa ni mawasiliano, amependa kitu hichi namtumia. Na uzuri pia wa ofisi yangu, ukipokea mzigo mteja wangu usiwe na shida. Mfano kwenye viatu, naweza nikatuma viatu, ulitaja namba fulani, lakini yamkini mtoto hakijamtosha, kimembana au kimekuwa kikubwa. Tunawasiliana na wateja, tunaangalia namna ya kumtumia kile ambacho kinamfaa mtoto. Kama kilikuwa kikubwa tunampelekea saizi ambayo inamtosha, na kama kilikuwa kidogo hivyo yani. Kwa hiyo ukipokea mzigo, kama kuna changamoto yote imetokea, usisite, wala ambao nimeshawahudumia wanalijua hilo. Kwa hiyo kwa wateja ambao ni wapya, labda walikuwa hawajui shule yetu, usisite kwamba kiatu hichi kimekuwa kikubwa au kimekuwa kidogo, mtoto wangu itakuwaje, nimepata hasara. Hauwezi kupata hasara, tunakubadilishia na tunakutumia kwa gharama zetu.